Ni kutoka 52 shillings per liter kwa shilingi ngapi? 60. Alafu vile waziri amesema tariki 5 mtu apate haki yake on 5th, kwa sababu hata wale watu wanatufugia manyumba wanafuga tariki 5, si wanafugaka tariki 5? Yeah, hii tariki 5 ni mzuri. Wale wanalipwa walipwe, wale hawajalipa nyumba wafungiwe. Lakini it is wrong wafunge nyumba tariki 5 na wenye kulipwa hawajafanya nini? Sasa lazima ifungwe kwa sababu watalipa na nini? So hii 5th of every month I think is a good date in all aspects. Kila mtu alipwe na yeye afanye nini? Alipe. I think it is fair. Yeah, it is fair. It is fair. Wewe ukilipwa, usipolipa nyumba ifungwe. Hapa Nairobi, hapa kwa Gakuya na kwa Mejja Donk, hata wafungi nyumba, wanatoa mlango na dirisha wanaenda naye. Sasa nyinyi Meja mnaumiza watu sana. Eh? Nafikiri watu ya kutoa mlango hao watoe tarehe 10. I think tarehe 5 is too quick kwa sababu ikishatolewa kurudisha ni shida. Eh? Najua nilikuwa na nyumba hapa Mukuru kwa Reuben, hapa kwa slums hapa nimejenga nyumba karibu 100, 180 ya elfu moja moja moja. Sasa ile mtu alikuwa ananiokotea pesa naitwa Buda. Akaniambia sasa hapa huna shida. Wewe pesa nitakupatia tarehe 5. Hata kama haijalipwa, you leave it with me. Yeah? Na hapa hakuna kubembelezana na mtu. Kama hajalipa ni kutoa nini? Nikaona hiyo biashara mimi siwezi. Kwa sababu nikaona baadaye nikauzia mtu hiyo nyumba nikawachana naye. Kwa sababu sasa hii kutoa nyumba ya mlango ya mtu na ako na watoto na bibi na labda kwake amechelewa kulipwa. So life can be a bit difficult, but let us agree also timely payment, Bwana Sigei. It's possible. Yeah, I'll get you market, but it must be conditional. Yeah, it must be conditional. That if I get you market, you must pay farmers on 5th. Yeah. Si iko namna hiyo? Yeah. Hatuwezi tu ati tukutafutie soko alafu uendelee na ile mambo ya zamani. Yeah. Na akikosa kulipa nitafute Mejja Donk, uende kwa boma yake utoe milango. So that akilipa watu ufanye nini? Rudishe. I think hiyo maneno ya milango inaweza lete discipline katika ya vile tunaweza kaa. So mimi nimeshukuru sana. Nimeleta salamu kutoka kwa Rais William Ruto. Umepokea?